Hivi Kevi, mfano umekutana labda na mtu ama umesikia story ya mtu kakutwa akiwa mtupu popote pale, labda akaanguka mtaani ama sijui vipi, wewe jambo la kwanza linafikiria vipi? Yaani una akili yako inaenda wapi? Huyu mtu ni chizi ama
Naweza nikahisi ni mgonjwa wa akili ya, lakini kingine pia na hicho ndo kikubwa nafikiri naweza nikakihisi. Siku hizi hakuna watu ambao wana wapora watu labda hadi nguo sio na mengine, ni nadra sana kushuhudia hicho kitu.
Ushawahi kukutana na hiyo scenario labda mtaani unapokaa, umeamka asubuhi zogo nini nini, tumemkuta huyu mtu bana hana nguo, tumemkuta asubuhi tu labda barabarani hapa.
Ambao wana magonjwa ya akili nimekutana nao mara kadhaa.
Ishawahi kutokea?
Ni miaka ya nyuma pia kidogo akiwa tupu ya.
Hawana nguo kabisa.
Siku hizi nilikuwa namtania mtu siku moja namwambia siku hizi wagonjwa wa akili wa sasa hivi sio kama miaka 5 nyuma huko tukotoka. Wale bahati mbaya ni kwamba inawezekana sijui walikuwa wanaathirika zaidi na hayo matatizo ama vinginevyo, lakini ilikuwa ni jambo la kawaida kumuona mtu mtupu kabisa barabarani, lakini unakuta akili zake pia hazisomi vizuri.
Huwazagi mambo ya kishirikina? 'Cause mimi nikisikia sana kwanza.
Ingekuwa usiku ningeweza kuhisi
Sasa unajua kuna ile ambayo unawaza huyu mtu labda alikuwa ana paa zake hivi alafu kadondoka.
kama kadondoka. Mimi usiku nikutana na wewe huko mtupu naweza nikafikiri hivyo vitu vingine vya imani za giza, lakini mchana mara nyingi ndio hivyo unakuta ni mtu tu tatizo la akili yuko nalo, basi kwa sababu anashindwa sasa kujicontrol na kujua kipi ambacho kinapaswa kufanywa hapa na kipi ambacho hakipaswi kufanywa, basi unakuta ni mtupu.
Basi huko Njombe mwanaume ambaye anakadiriwa kama umri wake miaka 40 hivi, ametajwa kuwa ni mkazi wa Morogoro, amekutwa akiwa mtupu kwenye madhabahu ndani ya kanisa la Anglikana lililopo mtaa wa Mtema, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani humo, huku sababu zikiwa bado hazijajulikana.
Sijulikani.
Sasa huyu alikuwa ni kanisani kabisa kwenye madhabahu.
Kwamba kalala ama amekuta unafanya nini?
Haijaeleza amekutwa wanafanya nini, lakini amekutwa kwenye madhabahu.